Katika kaunti ya Kericho vilevile, idadi ndogo ya wakazi wa Litein wamejitokeza kusajiliwa, huku wengi wao wakilalamikia kukosa vitambulisho vya kitaifa. Baadhi yao wanasema vitambulisho vyao havipatikani katika maeneo ambapo walisajiliwa. Martin Kosgei anazungumza na vijana hao huko Litein.
Naam, shukran sana Mashirima. Kwa sasa tuko hapa katika eneo la Litein ambapo usajili unaendelea. Tunafahamishwa kuna hawa maafisa ambao wa IEBC ambao wako hapa wanasema kwamba jana watu wawili pekee waliweza kuja kujiandikisha hapa ili kuwa wapiga kura, na hivyo basi siku ya leo hakuna yeyote ambaye tayari ameshafika ili kuweza kujiandikisha hapa, kumaanisha kwamba kuna zile changamoto ya vitambulisho. Wakazi wengi wanadai bado hawajapata vitambulisho. Labda si ningepata kusikia tu kutoka kiongozi wa vijana kutoka maeneo ya Litein atuambie ni shughuli gani hasa inaendelea hapa siku ya leo na idadi ya watu ambao wamejitokeza hapa ni kiasi gani? Toa tu kofia. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Vincent Kirui. Mi ni mkaaji wa hapa Litein na tuko tukiangalia usajili wa wapigaji wa kura, lakini nataka tu niwaambie kwamba usajili wa kupiga kura mahali hapa Litein inaendelea polepole pole. Kwa sababu jana tu watu wamerejistiwa hapa ni wawili tu peke yake. Saa hizi hakuna hata mtu mmoja amekuja register, lakini tumeongea na hawa wasajili, wamesema wako na maneno mingi ambayo imewazuia watu kuja kuregister. Moja ni kwamba watu hawana ID, ID zao bado ziko kwa registry na haijapatiliwa hao watu. Zingine ukienda huko unaambiwa ID zao ziko mahali kwa huduma namba huko Kericho na hao hawezi enda huko. Kitu ingine ni kwamba hii usajili wa kupiga kura imekuja kwa masaa ambapo ni noma sana, kwa sababu wale vijana ambao tulikuwa tunataka wakate kura hawako hapa karibu, wengine wako shule, wako college, wengine wako university na hawezi kata kura mahali ambao wanasoma, kwa sababu wao wanataka kuja kupiga kura hapa. So naona hiyo imekuwa changamoto sana, kwa sababu imewazuia, na ni hao watu ndio tulikuwa tunatarajia wakuja wakate kura.
Ni wito gani hasa unatoa katika tume ya IEBC?
Mimi ningetaka tume ya IEBC waanze kuelimisha watu kwamba kuna kukata kura mahali huko hapa, kwa sababu saa hizi watu hata wajui kuna kukata kura, wengine wako mashambani huko, wengine hawana hata hiyo fahamu ya kuwa kuna ukataji wa kura mahali huko.
Naam, shukran sana Vincent Kirui ambaye ni kiongozi wa vijana hapa katika maeneo ya Litein. Na ni jambo la kusikitisha sana kwamba wakazi bado hawajajitokeza ili kuweza kujitambulisha hapa na kuweza kujiandikisha. Mashirima, ni hayo tu kwa sasa. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.